Waebrania sura ya 13 na mstari wa 8. Hicho ndicho kitakuwa kibwagizo chetu. Na kibwagizo hiki ni cha wiki nzima. Mwambie mwenzako wiki nzima. We have a statement that we're going to be speaking all of the week. It is a statement from the Bible that builds us, makes us strong, makes us renewed, makes us powerful. It is a statement that is spoken in the Bible that Jesus is the same yesterday, today, and forever. This statement tells us that others who are not Jesus are not the same. They variate, they change, depending on weather, environment, people, and whatever they meet. But the Bible assures us that Jesus, somebody say Jesus, he is the same he was 2 years ago, he is the same now, and he is the same tomorrow. And this is why in the book of Hebrew, chapter 13 and verse 8, says, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. This means if he was a healer 2,000 years ago, he is a healer today, and he is a healer tomorrow. If he was the Savior 2,000 years ago, he is today, he will be tomorrow. People think that Jesus has changed because we don't see him physically. But seeing Jesus physically does not deny, when we don't see Jesus physically, does not deny the fact that he is Christ and he is the healer. And he doesn't change. And we who are born again, who love Jesus Christ, we have our tower, our faith built in him that he cannot change. He was the healer 2,000 years ago. He is the healer now, and he is the healer tomorrow. Preachers can change. Apostles and prophets and teachers can change. But their changes does not affect Jesus being the same. So, and we, the followers of Jesus Christ, including me and you, we are also the same. Yesterday, today, and forever. Kitabu cha Biblia Takatifu, Mathayo sura ya 12 mstari wa 15. Naye Yesu hali akifahamu hayo, akaondoka huko, na watu wengi wakamfuata, akawachanja wote. Imeandikwa hivyo? Mbona unijibu imeandikwa hivyo? Biblia inasema na watu wengi wakamfuata, akafanya nini? Akawaponya wote. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo. Hakuchanja miaka 2000 iliyopita, hatachanja leo na hatachanja kesho, kwa sababu anaponya. Hahitaji kuchanja kwa sababu anaponya. Na ni kwenye wakati huu, sema wakati huu, utawajua wahubiri magumashi na wale walioitwa na Bwana. It is in crisis that you understand who are called by God and who are called by their religion. Ni wakati wa misukosuko utaona ni nani atalikinga taifa na mabalaa yanaweza kulipata. Watumishi wa Mungu wamewekwa na Mungu kwa ajili ya kuikinga jamii, kuikinga taifa kwa ajili ya balaa na tabu zinazoipata. Unapomkuta mtumishi wa Mungu anaongeza hofu kwa watu, mtakufa, ni hatari sana, anakuwa ndio anajaza hofu watu. Umeitwa kujaza hofu watu, kwa maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali roho ya nguvu na moyo wa kiasi. Kwa maana hamkumpokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali tumepokea roho ya upendo ya kufanywa wana, ambayo kwayo twaita Aba. Hallelujah. Fear is the factor that kills the people. Hofu ndiyo inayowaua watu. Unapoogopa, immunity inashuka. Unapoogopa, huwezi kukumbuka ahadi za Mungu. Unapoogopa, unajiangamiza mwenyewe. Njia nzuri ni usiogope. Isaya 41 mstari wa 10, usiogope, kwa maana mimi ni Bwana Mungu wako, nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Na wote walioona hasira juu yako watatahayarika, na wote washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia.
Utawatafuta waliofanya vita juu yako, hutawaona, asema Bwana majeshi. Je, si mimi niliyekwambia usiogope? Usiogope. Haleluya. Hebu sema sitaogopa kwa jina la Yesu. Unanielewa eh? Nataka kuweka msimamo kwa watoto kwamba imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana, ambayo kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Faith is a substance of things hoped for and an evidence of things not seen. Ukimwamini Mungu anakuwa vile unavyomwamini. Ukiongeaongea kwa uoga woga na wasiwasi, what you speak finally you become. Yale unayoyasema baadaye yanakupata. Sisi tumesema mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hemani mwako. Nasema tena, what you say you finally become. If you speak fear, if you speak doubt. Yesu akasema maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Kumbe mtu anaposema yale maneno kuna roho nyuma yake, ama roho ya mauti ama roho ya uzima, awe mhubiri au awe mtu wa namna gani. Kumbe maneno anayoyasema mtu nyuma yake, Yesu anasema maneno anayosema ni roho na ni uzima. Na ukiangalia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 utaona kwa wakati wako. Ndipo Petro alipokuwa akisema hayo, Roho wa Bwana akashuka. Anasema maneno alafu nyuma kuna roho. Unaelewa eh? Anasema maneno, nyuma kuna roho. Kila maneno yanayotamkwa yana roho nyuma, ama roho ya uzima ama roho ya kifo. Mtu anapokusemesha maneno ya hofu, utakufa, ni hatari, unajua utakufa unapoyasikiza sana maneno hayo. Kama ambavyo imani huja kwa kusikia, woga pia huja kwa kusikia. Ni wakati mzuri wa kuhama kwenye magrupu yanayovuvia hofu. Kama uko ndani ya grupu la WhatsApp lenyewe tu, wamekufa 8, wamekufa 9, rest in peace, sijui nini nini, waachie grupu lao wenyewe. Ingia kwenye grupu la watu majasiri wanaosema Mungu wetu ni kimbilio na ngome na msaada upatikanao tele wakati wa mateso. Kwa sababu hiyo sitaogopa. Haleluya! Palitokea mabishano wakati vijana wa Kiyahudi wametoka katika nchi ya Babeli, nchi ya Israeli, wamepelekwa Babeli. Walitaka kufundishwa elimu ya Kikalidayo. Sasa walipofika pale, wakawepo vijana wa Kiyahudi na vijana wa Kikalidayo. Lakini mfalme Nebukadneza alikuwa anataka brain, hebu sema brain. Akachambua vijana ambao brain yao iko sawa. Oye watumishi wa Bwana. Mtumishi wa Mungu pia na brain inatakiwa iwe sawa, pamoja na roho, lakini na brain. Mwambie mwenzako brain. Sema tena brain. Brain nayo iwe sawa. Kwa hiyo Wakalidayo wakachambua brain nzuri. Mabrain mengine yalikuwepo ya Kiyahudi, lakini wakaachana nayo. Wakachambua brain nzuri. Ingawa wanapakwa mafuta, lakini na brain. Mwambie mwenzako brain. Na ubongo mzuri wakachambua. Walipochambua wakawekwa wote walishwe chakula cha mfalme. Mfalme akachagua chakula ambacho kinaongeza nutrition kwenye brain. Wale kwanza brain iwe sawa ndio waanze mafundisho ya Kikalidayo. Sasa mfalme akaamua kuchagua chakula cha Kikalidayo ambacho kimetolewa ibada kwa miungu wa Kikalidayo kwa ajili ya kusaidia brain. Sasa wale vijana waliotoka Israel wanaitwa Shadrach, Meshach, Abednego. Wakasema kwamba sisi tunashukuru mfalme kwamba chakula chako cha Kikalidayo cha kuongeza brain hatutakula, lakini tunaomba tupewe siku 10 tu, wale wenzetu wa Kalidayo wapige chakula chao cha Kikalidayo, alafu sisi tuliotoka Israeli tutakula mtama tu na maji. Kimsingi hiyo ni starch tu, tutakula mtama na maji. Alafu baada ya siku 10 tupimwe kati ya hawa waliososoa chakula cha mfalme na hawa waliokula mtama na maji wakitumaini jina la Bwana, tupimwe nani brain yake itakuwa imejaa material. Mwambie mwenzako tupimwe baada ya siku chache, nani aliyevusha taifa na nani aliyeangamiza taifa, nani aliyeokoa taifa na nani aliyedidimiza taifa, Nani aliyewatia moyo wa Tanzania na nani aliyewadidimiza wa Tanzania? Nani aliyewaondoa hofu wa Tanzania na nani aliyewaongezea hofu wa Tanzania? Mimi na familia yangu na wewe unayenitazama tumechagua kuwa kundi la kuwaondolea hofu wa Tanzania, kuwaambia simameni mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Maana korona mnaoiona hiyo hamtaiona tena milele. Mkasonge mbele, msimame, muwe imara, asema Bwana majeshi. Shout and say hallelujah.
Tanzania kuna kitu tumekipoteza kwa wakati huu, ni neno dua na maombi. Ndugu zangu, nataka nikwambie ni jambo. Magufuli alikuwa anamuamini Mungu kutoka rohoni. Labda ibakie tu utaratibu wa kuwa muamini, lakini ile hofu ya Mungu Magufuli alikuwa nayo. Imefikia wakati saizi hatusikii habari ya kumwamini na kumwabudu Mungu. Yaani zile dua kwamba mlilieni Mungu, tuna jambo mlilieni Mungu, kuna jambo mlilieni Mungu, Wakristo mlilieni Mungu, Waislamu mlilieni Mungu. Tangu kafa Magufuli neno Mungu limeondoka. Na nina wasiwasi Tanzania tunakwenda pabaya. Tunatakiwa tumwambie Mungu.
Tayib.
Imefikia mahali sasa hivi tunaamini akili zetu kuliko uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kweli
Na inawezekana korona inatupiga kwa sababu tumemsahau Mungu.
sana
Wallahi billahi tallahi nakwambieni, Magufuli alikuwa anamuogopa Mungu kutoka rohoni. Labda we alikosea utaratibu, lakini hofu ya Mungu ilikuwepo.
sana.
Sahau Mungu. Sasa yawezekana wakubwa wetu wamemsahau Mungu, lakini sisi wadogo tunajua thamani ya Mungu. Tutaendelea na tuendelee kuhamasishana kumuomba Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, korona ipo, inaua, inakingika, lakini haiwezi kukinga pasi na msaada wa Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu anaweza kujikinga na janga pasi na msaada wa Mwenyezi Mungu. Tumefikia mahali tumemsahau Mwenyezi Mungu wa Tanzania. Kuna haja sisi kulia na Mungu. Hofu ya Mungu ni kitu kikubwa sana. Watu wenye kumhofu Mwenyezi Mungu huwa hawapotezi. Watu wenye kumwamini Mungu huwa hawaathiriki. Watu wenye kumwamini Mungu huwa hawaachi kufanikiwa. Tuna haja ya kumlilia Mwenyezi Mungu katika dua. Tangu wimbi la tatu la korona limekuja, sijawahi kusikia kiongozi yoyote Tanzania anasema Watanzania tumlilie Mungu. Yaani tunataka kupambana na korona kwa akili zetu za kitaalamu. Wallahi itatupiga. Itatupiga. Kwa hiyo tuna haja ya kulia Mungu, kulia na Mwenyezi Mungu. Sisi kama Islaha Islamic Dua Center tunaamini hakuna chochote kinaweza na kuwa na manufaa na kuleta kinga dhidi ya majanga mbalimbali yanayotaka kumkabili mwanadamu isipokuwa taufiki ya Mwenyezi Mungu kwanza itangulie. Tumlilie sana Mwenyezi Mungu. Tumlilie sana Mwenyezi Mungu. Na sioni tabu kumuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, mdomo wake utamke sana neno Mungu, tutavuka. Tunamuomba mama amwambie sana Mungu, atuhimize Watanzania kulia na Mungu. Hakuna mwenye ujuzi wala uwezo wa kupambana na shida na matatizo aliyoyakadiria Mwenyezi Mungu pasi na msaada wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, Tukisema tuna bezi na chanjo, tukisema tuna bezi na vitakasa mikono, tukisema tuna bezi na distance, barakoa, si makorokoro gani, halafu tukaona Mungu hana kazi, Mungu atatusaliti na barakoa zetu tutaondoka. Mungu, nakupeni mifano miwili nyuma, wimbi la kwanza na la pili. Kama mmesahau, mimi nakumbuka wakati Magufuli anawaambia Watanzania tumuombe Mungu, siku tatu anatangaza maombolezo. Waliofunga wakafunga, dua tukafanya, maombi tukafanya, siku tatu tukalia na Mungu. Hatukuchukua muda, Mwenyezi Mungu alihafifisha korona hii nchi ya Tanzania, japo ilikuwepo duniani na iliwaka moto kweli kweli, lakini tulipomlilia Mungu, Mwenyezi Mungu alipunguza kasi ya korona. Na nakumbuka Mufti wa Tanzania alikwenda Channel 10 akawa live anaomba dua, dua ambayo mpaka Magufuli alipiga simu pale live. Mnakumbuka hiyo story? Wamarekani wakatucheka, Watanzania wanataka kushindana na mambo ya kisayansi kwa dua dua za kumuomba Mungu. Mungu aliwachapa mpaka Donald Trump mwenyewe na ujeuri wake na kiburi chake, akamwambia tunataka siku tatu za maombi. Walipofanya siku tatu ndio Wamarekani wakapunguziwa korona. Maombi, maombi. Viongozi wa Tanzania mko wapi na maombi? Kwa nini hatulii na maombi? Kwenye kuomba kuna siri. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewapa kaburi za maombi. Akinyanyua mikono Mungu anawapenda, wakinyanyua mikono Mungu anawasikiliza. Kwa maombi hayo Mwenyezi Mungu anaweza kutuhafifishia dhiki na shida zinazotukabili. Maombi. Nini tunachotakiwa kufanya? Maombi. Dua. Kitu muhimu sana hicho, dua. Na sisi tumepanga taasisi ya Islah Islamic Dua Center, tutaendelea kumuomba Mungu hapa mpaka atakapotupa majibu kwa idhini yake.